Mnasema fire. Fire! Fire! Kwanza kabisa, party leader, ningependa kuomba msamaha, nimekuja kama nimechelewa. Sasa kwa sababu nimechelewa, niko na maneno mawili tu ya kusema, alafu nikae chini, Mheshimiwa party leader aendeleze program. Kwanza nimekuja nikisikia party leader ukisema ati kwamba iko majamaa wanapanga mkutano Kakamega tarehe 31. Mimi nimesikia wewe ukisema ati wewe hautaenda, na mnajua hiyo Kakamega hapo ndio bedroom yangu. Sasa nataka kuambia hao majamaa kama hawatachukua permit kwa Musalia Mudavadi wasikuje huko tarehe 31. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Sasa Mheshimiwa Musalia, wewe ndio unanipatia ruhusa. Ukiwapatia kifunguo waingie, mimi nitafungua. Lakini tayari ushasema wasikuje. Sasa I want to officially say hakuna mkutano Bukhungu Stadium tarehe 31. Ama mimi nimeongea vibaya? Hii siasa ya Waluhya sasa sisi tumesema hatutaki brokers wa kukuja kuanza kugawanisha Waluhya. Ati wanasema hiyo mkutano, kitu ambayo inaniuma sana, ati wanakuja walete Waluhya wote, ati waseme Raila tosha tarehe 31. Sisi hatukatai, lakini hata kama mnataka kusema Raila tosha, si mwende mfanyie Kondele, si mwende mfanyie Siaya, si mwende mfanyie Yala. Kakamega tumesema it's a no-go zone. And we are serious about it. We want to join other lawyers to ensure that Musalia Mudavadi is the president of the Republic of Kenya. And therefore, we are not going to negotiate about that. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Musalia, ulisikia sisi wabunge wa chama chako, mimi, Mheshimiwa Tindi Mwale na Mheshimiwa Bishop Khamala, tulisema kwamba tunaomba nyinyi viongozi wetu katika OKA by tarehe 25 mkuwe mmetupatia presidential candidate. Na tukasema baada ya hiyo.